Karibu sana mdau wa soka, mwanamichezo kabisa, tulizungumzie hili kwa uwanda mpana.
Asante sana kwa ukaribisho, lakini pia nashukuru kwa kuweza kujumuika leo na ndugu yangu Bill Daima kuweza kunishirikisha kwenye suala hili la michezo, lakini pia na mimi nikiwa kama mdau wa mambo ya michezo nimesikia na nimeona press yake leo aliyofanya jana. Kuna vitu ambavyo nimevielewa, lakini pia kuna vitu ambavyo nami kama binadamu nimeona kwamba kuna sehemu kama amechemka hivi. Kwa hiyo na kwa kuwa umenishirikisha, basi itakuwa ni vyema tukaangalia sehemu gani ambapo yeye pia naye kama binadamu hapa amechemka, na mimi kama binadamu nimegundua wapi amechemka.
Okay. Labda tuanzie hapa. Jana aliitisha presi akazungumza na waandishi wa habari wenzake kwa sababu yeye pia ni mwanahabari. Unahisi ile presi ilikuwa hasa imejikita kwenye nini?
Inaonekana imejikita kwenye engo kama tatu hivi. Engo ya kwanza kuhitaji tension, yani kutaka kama vile kupeleka tension kwa jamii. Lakini engo ya pili kuna kitu anakiita theme pass. Theme pass maana yake nini? Wanaweza nadhani hiyo kwenye hiyo hengo ya nini? Ya ujumbe kutaka kama vile kuipa tension, shirikisho, pressure hivi, labda kama kuna sehemu wanatenda sivyo basi warekebishe.
Kulipa pressure. Yeah.
Hiyo ni sehemu ambapo nimeigundua. Lakini sehemu nyingine kama kutafuta huruma. Unajua inawezekana kwamba anajua kwamba alichokifanya anaweza asisamehewe au akaongezewa adhabu, lakini haja yake inavyoonekana kama vile anajiondoa kwenye lawama, anajiingiza kwenye anajiosha kwa lugha nyingine, kama vile anajiosha. Sasa hichi ni kitu ambacho mimi nimeona kwenye engo hizi tatu, kwangu mimi ndiko niko au na zaidi, kwa sababu
Kidogo nikukatisha kwa samani. Umezungumzia swala la kuhitaji huruma, lakini kwenye ile press yeye mwenyewe amekanusha kwamba siko hapa ili nihitaji huruma, kwamba labda hukumu haikutendeka kihaki, labda nionelee huruma. Amezungumza maneno hayo, lakini pia akaambatanisha kwamba yeye ni mtu wa soka, babake amefanya makubwa kwenye soka ila Tanzania, even yeye alijaza mashabiki uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya nguvu yake, lakini hahitaji huruma, bali anahitaji haki itendeke.
kuna vitu anavirudia sana kuvizungumza. Haji mimi namfahamu vizuri, japokuwa kwamba inawezekana anaangalia clip hii anaweza kusema unanifahamu vipi wakati mimi sikufahamu. Unajua mtu anaweza kumfahamu kutokana na ule icon wake, yani ule umaarufu wake, mtu unaweza ukawa unaanza kumfuatilia. Na mimi Haji nimeanza kumjua muda mrefu. Haji nimeanza kumjua wakati anatembea kwenye mihadhara muda mrefu sana kabla hajaingia kwenye mambo ya siasa, kutoka kwenye mambo ya siasa akaja kuingia kwenye, kwa hiyo namfahamu hivyo.
Kwa masuala
Na kumfahamu mtu sio yeye lazima kufahamu. Unamfahamu mtu kutokana na jinsi ambavyo yeye anavyojichanganya. Kiukweli Haji amejitengenezea ile ya kuhitaji. Ni mtu ambaye kama vile tunaita kwenye upande wa dini tunaita kama silaja, yani kuna kitu inaitwa silaja almunira, yani taa inayowaka. Kwa hiyo Haji ana kitu fulani amejitengenezea. Hii ni wanasema ni ndio wanasemaje, ndio kipaji chake kwamba kama taa, yani taa inapokuwepo lazima uione. Kwa hiyo Haji amejitengenezea hivyo kwamba anapokuwepo sehemu lazima aonekane. Kwa hiyo sehemu nyingi anazopita anafahamika kutokana na ile kipaji chake alichokuwa nacho. Kwa hiyo ana kaumaarufu fulani hivi kaanza nacho kwa muda mrefu, na anapokuwepo sehemu lazima ujue kwamba yeye yupo.
Haji yupo.
Sasa kuna kitu ambacho sasa yeye ameipeleka kwenye ubongo, yani kuna faili amelitengeneza kwenye ubongo wake kwamba kutokana na hilo kwamba anajiweka kwenye nafasi fulani hivi yeye kama ni mtu wa aina fulani.
Sasa anajisahau kwamba yeye ile nafasi anayoiweka ni nafasi ya kiraia tu, wala haina impact yoyote kwa jamii. Yaani unaweza ukafanyiwa chochote bila kinga yoyote. Yaani anajisahau ile nafasi aliyokuwa nayo haina kinga. Hicho ndio kitu ambacho anajisahau. Kama angekuwa anajua kwamba ni kweli amekuwa maarufu, lakini umaarufu wake hauna ngao, yaani hauna kinga nyuma yake. Sasa hii yeye anachojifikiria kwamba umaarufu alikuwa nao, unajua kuna mtu anaweza kuwa maarufu ukatengeneza network, ukatengeneza connection. Unajua kuna kitu ambacho hapa mjini watu wajanja kama kina Haji, kitu kikubwa waga wanatengenezaga kitu connection. Sasa Haji amepata ule umaarufu wake anautengeneza pamoja na connection, kujuana na watu wengi, umaarufu. Sasa ule umaarufu wake unamfanya aweze kujuana na viongozi wakubwa wa serikali, hivyo yani. Sasa kuna mtu mwingine akijuana na kiongozi mmoja tu mkubwa wa serikali anakuwa balaa. Tena anaweza akakwambia unanijua mimi ni nani? Nimehama kidogo kule, nimekuja huku kutaka kuzungumzia ule undani wa tunayemzungumzia. Sasa Haji hamjui kiongozi mmoja, anajua viongozi wengi, na hawa viongozi wote ni wakubwa.
Najua viongozi
Kama nilivyokuambia, mtu mmoja anaweza akamjua kiongozi huyu lakini akavimba na ukahisi kwamba huyu jamaa kama vile, na kuna watu wengine wanajifanya kumjua kiongozi mmoja na wao wanajifanya sehemu ya viongozi, anaweza kufikia mpaka akaifanya usalama.
mmoja.
Sasa Haji anawajua wengi hawa watu, hebu niambie anakuwaje?
Okay.
Sasa akiwa na ile haiba ya kuvimba na anajua viongozi wengi, huyu mtu hatakiwi kuguswa. Yani amejitengenezea hivyo kwamba yani Haji kama untouchable, usimguse, ukimgusa anaweza akakupoteza wakati wowote ule. Hii ndio kitu ambacho alichonacho. Sasa narudi kule ambako kwenye soka kule ambako tunasema kwamba hahitaji huruma yoyote.
Kwenye soka.
Yeye ameamua kuzungumza kinahitaji, sio kweli. Kama hakuhitaji huruma, yeye angenyamaza kimya afu angepotezea hiyo issue.
Sasa
Lakini wanasemaje? Ukifanya kosa alafu hapo hapo kaamua kutengeneza jema, maana yake ni utetezi wa kosa ulilolifanya. Sijui umeelewa eh?
Yeah.
Yaani maana yake umevunja vikombe nyumbani,
Unataka ufiche lile baya lako lisionekane.
umevunja vikombe nyumbani, alafu kabla havijajulikana eti umeenda kununua dazen ya vikombe karibuni vitatu unavileta nyumbani. Maana yake unataka kuficha lile kosa la kuvunja vile vikombe.
Sawa. Sasa kidogo hapa nitaenda mbali zaidi kulingana na jinsi ulivyo. Wewe umri wako kidogo ni mkubwa tofauti na mimi. Labda ningetaka kidogo ufafanuzi hapa, yani kile kiumri kidogo. Je, Manara alipaswa kufanya vile kwa rais wa TFF kwenye tukio lile?
Kiukweli Haji amechemka.
Yaani hiyo haijalishi kwamba amehukumiwa, hajahukumiwa, je, alipaswa kufanya vile?
Hajahukumiwa Haji amechemka. Amechemka sana. Kwa sababu gani? Hizi taasisi, nikwambie kitu, hizi taasisi zote unazoona, ukiambiwa sio TFF, ukiambiwa sijui baraza la michezo, sijui ukiambiwa sijui baraza la sanaa, sijui ukiambiwa sijui baraza sijui haya mabaraza yote uwaga hawekwagi watu wa ovyo. Sijui umenielewa vizuri?
Na nimekupata, nakufahamu.
Hiyo moja. Lakini ya pili, mkubwa akosolewi hadharani. Yaani kamata hilo kwamba mkubwa akosolewi hadharani.
Hadharani.
Hiyo ya kwanza. Ya pili, kiongozi hata akiwa ana madhaifu kiasi gani haziaikiwi. Hapo umenielewa?
Nimekufahamu hapo, nimekufahamu.
Sasa alichokifanya jana Haji ni utovu wa nidhamu. Mara ya pili anairudia. Mara ya kwanza huko alikofanya, hii ni mara ya pili. Maana yake ile TFF yote mbovu. Yaani walioko TFF sio wako 10, sio 20, sio 30, wote hawamfikii Haji kwa uelewa wake. Yaani wote vilaza kwa Haji. Sio umeisoma hivyo?
Nimekufahamu hapo.
Sasa ile ni taasisi.
Kuna kitu kingine pia hapa kimejitokeza. Wakati Haji na kabineti yote ya Yanga wanatoka mjini Arusha na ubingwa wa Azam Federation Cup, alihojiwa na waandishi wa habari akasema kwamba yeye hajafanya kosa lolote na kama kuna mtu ana uthibitisho kwamba alimtukana rais atoke mbele na amtumie hiyo klipu Yuko radhi kutumikia kifungo. Baada ya hapo siku chache zikapita, tukamwona ametoka hadharani mbele ya waandishi wa habari anaomba msamaha kwamba kweli nilimkosea rais, nimeenda nyumbani kwake, nimemuomba msamaha, yule ambaye alisema hajatenda kosa. Jana tena anatoa kauli kwamba yeye hajafanya kosa. Hii kidogo imekaaje?
Ndio maana nikasema kwamba kuna shida kidogo kwenye halmashauri yake ya kichwa Haji, na inawezekana kabisa ana changamoto ya kuto kukubali ushauri wa mtu yoyote pale anapotempa. Unajua kuna baadhi ya watu wengine huwa uwaga anaweza akafika kwako anahitaji ushauri, kumbe ule ushauri sio ushauri, anakuja kueleza anataka kufanya kitu gani. Sasa wewe ukimshauri inawezekana kabisa kwamba kama unampotezea tu. Sasa kuna shida ambayo inawezekana alionayo mshikaji kwamba huwa akubali lake lipite hivi hivi, na ina